Wanafunzi wa jimbo la Wingwi wametakiwa kuendelea kushika nafasi yao ya kwanza katika ufaulu wa darasa la sita ili kuweza kuliletea mabadiliko jimbo hilo. Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Kombo Mwinyi Shehe wakati alipokuwa akiwapatia zawadi wanafunzi waliofaulu katika darasa la sita.
Kuona jimbo langu la Wingwi linaongoza kiwilaya lakini na mkoa. Jambo hili limenipa faraja kubwa sana. Wakati na kabidhi vifaa hivi mwaka 2021, niliwaambia wanafunzi kupata nafasi ni sehemu moja, lakini kuiendeleza ile nafasi kubakia nayo ni sehemu ya pili. Tufahamu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuiretain ile nafasi tunayo, tunaendeleza kuwa nayo. Kubwa ambalo kwa tunaahidi ni kuendelea kushikilia nafasi hii kama ambavyo tunayo kwa mara ya pili au mara ya tatu. Kuna mikakati mingi ambayo tumeiandaa. Mengine ni siri kwa sababu katika kupambana huwezi kutoa siri zote, tunafahamu. Lakini tuna mikakati mingi ikiwemo mitihani ya ndani ya jimbo. Nadhani hili ni jambo ambalo kwa nadhani limetusaidia katika kufikia malengo. Tunaendeleza mitihani ya jimbo, lakini na pia tunatoka nje ya jimbo letu kwa ajili ya kufanya mitihani katika siku nyingine za wilaya ili kuongeza chachu, kutanua wigo kwa wanafunzi wetu, kuwapa uwezo wa kuweza kupata. Lakini na sisi kama viongozi tunapita kuona changamoto ambazo kwa zinawakabili vijana wetu, kuona tunafanya kazi ili hatima yake dhamira tuliyokusudia kushinda iwe imefikiwa.
Kwa upande wake, afisa elimu msingi wilaya Micheweni Tarehe Hamisi Hamadi amesema jimbo la Wingwi limekuwa likifanya vizuri katika mitihani yake ya taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya wilaya yetu ya Micheweni tuna jumla ya skuli 24 ambazo zimefanya mitihani. Lakini katika jimbo letu la Wingwi ni skuli 4 ambazo zimefanya mtihani darasa la 4, darasa la 6. Katika mitihani yetu hii jumla ya wanafunzi ambao wamefanya mtihani ni 694. Katika wanafunzi hawa waliofanya mtihani, wanafunzi 694 ni wanafunzi 55 ambao walifaulu mchepuo, wakiwemo wanaume 32 na wanawake 23. Na kwa upande wa vipawa ni wanaume 7 ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao na wakafaulu gredi ya vipawa. Kwa hiyo mimi najisikia vibaya kwa sababu hakuna mwanamke hata mmoja mara hii aliyefaulu vipawa, ukilinganisha na mwaka uliopita ambapo jumla ya wanawake wengi ndio ambao walishika nafasi ya michipuo pamoja na vipawa. Hata wanafunzi bora au mwanafunzi bora aliyekuwa katika 10 bora kitaifa alitokea mwanamke mwaka 2021, mwaka 2020. Kwa hiyo mimi niwaombe wanawake wenzangu ambao upo darasa la 7 mara hii, kwa sababu mtaala wa elimu kwa sasa umebadilika. Wanafunzi watafanya mtihani darasa la 7. Tujitahidi ili kuwasaidia wanawake wenzetu ambao wapo katika ngazi za juu, kwa sababu sisi ambao kwamba mnatuona wanawake tunaisaidia jamii. Wataalamu wanasema au jamii inasema anapoelimika mwanamke mmoja ni sawa na kuelimisha jamii. Kwa hiyo jamii kubwa inapata kuelimika, na hii ni kutokana na kwamba sisi akina mama ndio ambao kwamba tunakuwa ni walezi zaidi na wazee wetu wa kiume wanakuwa ni watafutaji zaidi.
Naye mgeni rasmi katika hafla hiyo, Saidi Ali Mbaruk, amesema mwakilishi huyo amekuwa wa mfano katika kisiwa cha Pemba.
Jambo hili ambalo linafanyika hapa leo ni jambo muhimu na kubwa sana. Ukiliangalia hivi utaliona ni jambo dogo, lakini ukilipima kwa viwango vya vipimo ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa, na mafanikio yake unaweza usiyapime leo.
Lakini manufaa yake tutayaona siku za mbele. Nitoe mfano, kuna nchi moja ya Nigeria, magharibi ya bara hili, nchi kubwa sana, ina watu wengi sana nchi ya Nigeria. Bahati mbaya muundo wake imeumbika kimakabila. Kuna kabila moja viongozi wao waliwekeza katika biashara, wakawa wanashajiisha wananchi wao, vijana wao, wanawapa mikopo ya biashara, wanafanya vizuri. Kabila jengine wakasema sisi tuwekeze katika elimu. Kwa hivyo wao wakajikita katika kuwekeza katika elimu ya vijana wao. Kabila lililojiwekeza katika elimu likapata manufaa mafupi ya haraka. Vijana wakaanza kupata pesa kidogo, wakajengea vijumba, wakawa na vipando pando. Watu wakasema, he, ya jamaa, ona maamuzi sahihi. Vijana kabila lililowekeza katika elimu wakaonekana wanasuasua, wanapata tabu kidogo, lakini manufaa yake sasa, wale waliowekeza katika biashara, baada ya muda wa miaka 10 walihitaji wataalamu wa kushughulikia biashara na viwanda vyao. Watu wao hawakuwasomesha, waliwapa mitaji ya kufanyia kazi. Biashara ikabadilika, ikahitaji teknolojia, ikahitaji kompyuta, ikahitaji mitandao. Watu wao hawakuwekeza katika elimu. Kabila iliyowekeza katika elimu wana maarifa ya kileo, wana taarifa ya mitandao ya kidijitali na ya kikompyuta. Hawakuwa na njia mengine isipokuwa kuajiri kwa fedha nyingi ili kuhakikisha mitaji yao haipotei. Sasa ninachowaomba, jambo ambalo anafanya mheshimiwa, kwanza naomba tumpongeze sana. Anafanya kazi muhimu, kazi sahihi na katika wakati mwafaka sana.
Kwa upande wao, wanafunzi waliofaulu katika jimbo hilo wamemshukuru mwakilishi huyo, kwani amekuwa kiongozi mzuri na wa kupigiwa mfano.
Naitwa Sharifa Kombo Othman, nasoma skuli ya Wingwi Msingi. Nafurahia kwa mwakilishi wetu wa jimbo la Wingwi kutupa zawadi hii. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ali Komfamis, nasoma skuli ya Wingwi Msingi. Kwa zawadi ambayo tumepatiwa, tunajivunia sana kwa kuwa na mwakilishi ambaye anatujali vyema na tunajivunia kwa hili.